Kwanza nikule kakitu.
Ó já mi lára jẹ.
Oh my God. You be mumu.
Nikimalizia
70 years old man.
Nikimalizia hii ushuhuda yangu, mimi nataka niseme pole sana kwa familia na pia pole sana kwa sisi ambao wameishi kutunyonga. Mkiona ninalia hivi, si eti ni kwa sababu niko na furaha.
Sorry oh, sorry oh.
Nalilia simu yangu, nalilia mambo mingi sana.
Get out of here, man.
Asante sana familia, poleni, lakini sisi wanakijiji tumeachwa na furaha. Congratulations.
Mo gbé wọn landicap.
Asante sana ndugu yetu, na najua tumehuzunika sana kama familia, lakini mtaniruhusu tu nikaweza kuita rafiki yake wa karibu akaweza kukuja ili akatusomea eulogy yake. Karibu.
Asante sana.
Don't know why it's going on.
Ni msikitiko mkubwa tuko naye hapa leo katika mazishi ya Laban, lakini kwa majina naitwa Sandraka Medhinontwara, PO Box 437, Kamikule Ward, Ankalone Sub-Location, Ankamia, hapa Ntherone. Kwa hivyo hii kijiji ya Kamikule imelose mtu ambaye tuko na furaha sana kama ameenda.
Yesu!
Ni mimi ndio nasoma eulogy yake, nikubalieni nivae testicles zangu ndio nione vizuri.
I want problems always.
Laban Munyaikundu alizaliwa 1984 Pande za Kamikule, Meru County, Kenya.
Pass out. Photo.
Laban Munyaikundu alizaliwa kukiwa na njaa sana,
You no show love o.
na hii ikamfanya akuwe fisi wa kunyemelea pesa za wamama na wizi hapa na kule. And location.
You dey use your generation to play.
Laban Munyaikundu alifunzwa na ulimwengu, lakini akiwa na miaka 7, Laban Munyaikundu alijiunga na shule ya msingi ya Ankamia Primary School, mahali aling'oa vijana wenzake meno na kupiga walimu watatu.
God have mercy upon us.
Aliwapiga walimu watatu na kutumia kioo kuangalia sehemu nyeti za wasichana wakiwa Kwa nini wewe unamjua?
I don't want peace.
Ukweli kuu inasemwa. No. Ni MC songa huko nimalize venye na nini? Ni nini nyinyi? Amesema I'm the best friend anakuja kusoma eulogy. Mimi ndio nimekuja.
Funke!
So unajua Laban Munyaikundu hakusoma.
E dey smoke igbo.
Alifunzwa na shule ya maisha. Hapo ndio alini. Akafukuzwa shule Mbandra.
Apostle will hear of this.
Na mwaka mmoja. Kwa hivyo Laban Munyaikundu shule alienda ni shule ya maisha.
It was at this moment that he knew.
Kimeru inasema asiyefunzwa na mamake atafunzwa na watu wa miraa. Na ndio maana tukamfunza. Kanisa. Laban Munyaikundu alikuwa anashiriki kanisa ya East African Pentecostal Church hapa Kamikule. Lakini aliiba kinanda.
I want problems always.
Akaiba kikapu ya sadaka. Na Laban Munyaikundu akachoma Sunday school akifunza watoto ile story ya Moses and the burning bush. Kwa hivyo Mungu alikuwa anachukia Laban. Hapana, wacha sisi kuchoma, hapana. Mimi nitamjua. Wacheni kukuwa mnapiga watu masifa na hamjui venye alikuwa anaishi. Songa huko nimalize eulogy. Munyaikundu hakukuwa mcha Mungu. Actually, alikuwa anakasirisha Mungu sana. Let call a spade a spade and muraa a muraa.
Do I know?
Kazi.
Sisi hatuna uwezo.
Laban Munyaikundu alifanya kazi na kampuni moja ya kutengeneza viberiti huko Nairobi Industrial Area. Akifanya testing ya kiberiti, akachoma hiyo kampuni yote mpaka huyo muhindi akamroga. Kwa hivyo Laban Munyaikundu was a cursed person. Kazi ya Munyaikundu na shetani ilikuwa ni hapa, kuchoma, kudanganya na kuiba. Yes, let's call a spade a spade and a miraa a miraa. Tuanze kukua tunapiga sifa watu ambaye tunajua walikuwa wanaishi maisha mabaya. Familia. Laban Munyaikundu hakukuwa na familia.
Jesus.
Wazazi wake walimtupa akiwa mtoto mdogo.
Baada ya kuuma mama yake akinyonya na kupiga baba yake na nyundo kichwa akiwa amelala.
Kwani ni eulogy gani unasoma?
Failure. You can never make it.
Eh? Ni different na ile ya watu wengine.
Hii ni yangu niliandika, ndio maana ulisema best friend. MC rundi huko. Wewe ni kasichana karembo lakini unjui mwenye umekuja kupewa kazi hapa. Munyaikundu hakukuwa na familia. Hata akina Vin Diesel kwa The Fast and Furious hawangemuita "you are my family." Kwa hivyo Laban Munyaikundu did not have any family. Munyaikundu amelelewa kwa mitaa, children's home, kwa chifu huko huko until he met his death.
Are you playing? What type of plane is this?
Cause of Munyaikundu's death. Cause of Munyaikundu's death.
God! Wow!
Laban Munyaikundu, kulikuwa ni siku ya Jumapili, hakuwa ameenda kanisa. Mlango wake ikagonga gongwa. Munyaikundu akiamuka akategwa na chanja ya Nokia.
Who are you?
Akaangukia kisu ikamdunga matako. Munyaikundu kupelekwa hospitali akakuta daktari wamestrike na kisu bado.
Sasa hapo ilikuwa sanja ya pindogo.
Sanja ya pindogo akadungwa kwenda huko hospitali, madaktari walikuwa wamestrike. Munyaikundu akarudi na kisu ilikuwa wapi? Huko nyuma.
Na hiyo haiwezi pona.
Na hawezi pona na ilikuwa na tetanus. Munyaikundu
Na umesema akiwa mtoto alipigwa mob justice yake ya kwanza akiwa na miaka 7.
Akiwa na miaka 7 ni kweli alipigwa mob justice ingine inaitwa team building na Munyaikundu, that was the person he was.
Hiyo ndio wakati ya kwanza alipoteza meno zake 7.
Munyaikundu Meno zake 7. Munyaikundu akirudi kwake hiyo siku ya hospitali akagongwa na lori ya takataka na hapo ndipo alikufa. So I'm sorry for the family, lakini hiyo ndio mambo maneno iko. Tukue tunasema mambo venye iko.
Tukua tunasema mambo vile iko. Hakuna kudanganyana hapa.
Venye iko. Yes, tukua tunafanya
Tunakuja kubembelezana ule Sifa analia nini?
Analia nini na yeye ndiye alikuwa
Ondokeni hapa. Ni nini hizi mnasema hapa?
Wacha tukae
Wewe si ni kasichana kutoka Nairobi, wewe
Endeni.
Wewe umetoka Nairobi unamjua sisi ni watu hapa.
unajua aje? Wewe unamjua aje?
Endeni, endeni. Ah.
Hebu tuende tuangalie hiyo sanduku kama hata ni yako huko ndani.
Ah. Lakini huyo msichana pia una kiburi na masisi sio yako.
Poleni sana, poleni, pole pole kwa familia. Ningetaka tu kuambia poleni.
Kwani ni wewe amekufa?
Si
Yeye ni rafiki yake,
Mbona
wewe.
lakini hatukujua hiyo yote ingetokea.
unapeleka hivyo?
Na kwa wakati huu ningetaka.
Na hata hamjapika chakula kwa hii.